Kisha pokea maonyo, jambo kubwa la msingi unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha ya kwamba haurudi kwenye kawaida yako ya kwanza. Wako watu wengine wanapokea maonyo lakini wanarudia kawaida yao ya kwanza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mtu kusikia maonyo, ni yeye kuweza kuiacha ile kawaida ya kwanza ambayo ameonywa asiendelee nayo, alafu akaishi katika namna mpya ya maisha. Na unaposoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17 aya ya 40, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17 aya ya 40, tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Ni muhimu sana udhihirishe kwamba umesikia kwa kuacha kawaida ya kwanza. Mungu anapokuepusha na uovu, anataka uache kawaida ya kwanza na ufuate namna mpya ya maisha anayokuelekeza, na hii ndiyo inaleta baraka na neema kwenye maisha yako. Sasa Israeli hawakutaka kusikia, wakarudi wakafanya sawasawa na kawaida yao ya kwanza. Matokeo yake hali ya maisha ikawa duni, matokeo yake wanaingia utumwani, matokeo yake wanapita katika vipindi vya mateso na taabu nyingi. Mungu anapokuepusha kwenye kawaida ya kwanza, anajua kabisa hiyo kawaida ya kwanza haitakuletea matokeo bora kuliko kufuata namna mpya ya maisha anayotaka uingie. Kwa hiyo hakikisha masikio yako yamefunguliwa, unasikia maonyo unayopewa na unaiacha kawaida ya kwanza ili ufuate njia mpya ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu unayempenda sana, unayekusudia aponywe, aokolewe, unayekusudia ya kwamba neema yako ifunuliwe kwake. Na kwa sababu hiyo Bwana, unakuja kwake na kumwonya kwa habari ya kawaida ya kwanza ambayo imejaa uharibifu, ili aweze kushika njia mpya ya maisha katika maisha yake. Mungu, ninaomba wingi wa neema yako na wingi wa fadhili zako viwe juu yake. We Bwana ukamneemeshe, ukamfunike kwa damu ya kwako, ukamsaidie kuishinda kawaida ya kwanza ya maisha yake, ashike njia mpya ya maisha na maisha yake yakajawe heri na baraka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.